Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna muda ambao changamoto zinapojitokeza katika maisha yetu huwa tunanyamaza na kukaa chini. Wengine tunanyong'onyea kabisa, inafikia hatua mpaka kukata tamaa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine katika utafutaji katika maisha halitakiwi kufanya hivyo, ingawa ugumu na maumivu ya changamoto huwa yanatofautiana kulingana na mtu na mtu. Kila mmoja ana uwezo wake na nafasi yake ya kukabiliana na changamoto. So changamoto hiyo hiyo inaweza ikawa ni msumari wa moto sana kwa mtu mwingine, ambayo ukimpeleka kwa mwingine pia inaweza ikawa ni hali ya kawaida. Tunajua Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipitia hizo changamoto katika kipindi hiki. Tumeona kufuatiliwa kwingi, of course, kusemwa mara baada ya kuondoka mmoja kati ya msanii wake na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kupotea kwa gari ambayo ni umiliki wa ndani ya Konde Music Worldwide. Wengi walifikiri itamdhoofisha na maadui wake wengi sana walifurahia. Twende mbele turudi nyuma. Hakuna upande ambao walikuwa na furaha kwa upande wao kama upande ambao ni maadui wa Harmonize. Imefikia hatua mpaka wengine wanampa onyo kabisa ama wanampa angalizo Harmonize kwamba anatakiwa kuwa makini sana kwa sababu ana orodha kubwa sana ya watu ambao hawafurahishwi ama hawafurahii maendeleo yake. Of course katika kila maisha ya mwanadamu si binadamu wote watakaofurahia maisha yako, lakini good news ni kwamba Harmonize he is still strong na anaendelea na maisha yake. Ukipita katika Insta story ya Harmonize leo ndo utajua kweli huyu jamaa ni mwanaume. Utajua huyu mwamba ni mwanaume kabisa. Kwanza kabisa haonyeshi kama amekuwa broke kiasi hicho, haonyeshi kama ameumizwa kiasi hicho. Nadhani tunarudi kwenye ule usemi ambao watu wanasema mali huwa zinatafutwa, hakuna kitu cha msingi na muhimu kama furaha na amani ya moyo. Ikiunganishwa na afya na uzima, nadhani yote yanawezekana. So Harmonize yeye ameshow love katika Insta story yake, amesha alimtembelea Chila ambako walisonga bonge moja la ugali. Yes, ugali, samaki, makachumbari na dagaa wengi kabisa. Na ugali ulikuwa ni wa maana. Kwa hiyo yeye akaonyesha ni kwa namna gani anafurahia maisha, lakini pia kuna picha ambazo zinasambaa sana akiwa na mpenzi wake Brianna wakifurahia swimming pool pale Konde Gang Headquarters. Kwa ni watu ambao anaonyesha furaha kupita kawaida. Hajawapa nafasi wale maadui zake kufurahia maumivu yake. Hajawapa nafasi maadui zake kufurahia kile walichokiombea upande wake. Lakini good news nyingine ni kwamba ile matarajio ya ngoma iliyokuwa inashutiwa kati ya Otile Brown na Harmonize, nakumbuka tuliwahi kuahidiwa kipindi cha nyuma kwamba watakuwa na EP ya nyimbo 5. Tayari ngoma moja inaitwa Woman imeshatangazwa kutoka. Ukipita katika ukurasa wa Otile Brown, amefuta posti zote na kuweka posti hiyo moja tu ambayo inaonyesha ujio wa ngoma yao mpya akiwa yeye pamoja na Harmonize ambayo inaitwa Woman, na ametangaza kwamba itatoka tarehe 18 siku ya Jumanne. Wengi masikio yako kwa Otile Brown pamoja na Harmonize. Je, humo ndani ni nini? Kumbukwe hivi karibuni Otile Brown alizungumza kwamba miongoni mwa watu wa bish basi ni Harmonize, na mle ndani ameua vibaya mno. Kwa hiyo tunasubiri kuona je, ni kwa namna gani Harmonize ameua vibaya mno ndani ya hiyo ngoma. Lakini story nyingine kubwa zaidi kwa Otile Brown ni kwamba ni miongoni mwa wasanii, tuseme ni msanii wa kwanza kuvunja rekodi kwa wasanii wa Kenya kufikisha viewers milioni 1 katika ukurasa wake wa Instagram, na hana kelele tofauti na wasanii wengine wa Kenya. So ile kufuta posti zote iliweka katika taharuki kubwa sana, watu wengi wakajiuliza kwa nini amefuta posti zote. Huwezi amini, mara baada ya kufuta posti zote kwa muda mfupi Otile Brown aliongeza pia kiwango cha followers katika ukurasa wake wa Instagram, huku wengi wanaojua matumizi ya Instagram na wanaojua tabia za mastaa wakihisi kuna jambo lolote huenda linakuja. So alichokifanya Otile Brown, na kweli kumbe miongoni mwa mambo yaliokuwa anakuja ilikuwa ni ujio wa ngoma yake mpya ambayo yuko na Harmonize inaitwa Woman. Mwanzoni tu wa kile kionjo inaonyesha ni bonge moja la video kali, na ni ile ambayo Harmonize pia alishare picha zake kipindi cha nyuma. Tunajua sasa zile ahadi zilizokuwa zimewekwa, maana Harmonize alitamka wazi kwamba ndani ya mwaka huu anatamani kufanya EP na Otile Brown itakayokuwa na ngoma 5. So hiyo ngoma sasa ambayo itakuwa released tarehe 18 ya mwezi huu huenda ndo moja kati ya zile ngoma 5 zinazotakiwa kutoka. Lakini kuna tangazo pia Harmonize na yeye alilitangaza kwamba anatarajia kuachia kila mwezi wimbo mmoja, na wimbo atakaoachia ndani ya mwezi huu wa kwanza utakuwa ni wimbo mkubwa sana utakaopigwa katika matamasha tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Wengi tunajiuliza, je, hiyo ngoma ambayo anatarajia kuiachia ni hii ambayo yuko na Otile Brown au kuna ngoma nyingine ambayo inatakiwa tuitarajie? So kwa lugha nyepesi ni kwamba tunatarajia vyote, ngoma kali atakayoiachia Harmonize kama itakuwepo, au kama ni hii hii basi pia tunajiandaa kufurahia ngoma hiyo. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine, licha ya changamoto zote, anakuja kutufunza kitu Harmonize kwamba hatutakiwi kukata tamaa wala hatutakiwi kuacha kabisa kupambana, kwa sababu miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo binadamu hatakiwi kuvikatia tamaa kabisa ni mapambano. Yes, sasa hii inakuja kutupa picha pindi maadui wanapokuombea mabaya, usiruhusu wapate nafasi ya kukutesa kupitia maombi yao, ila kikubwa ni kuendelea kumwomba Mungu na kuendelea kumkabidhi Mungu mambo yako yote, huku pia ukitunza zaidi ile wanasema hali yako ya ndani, kwamba usiruhusu adui yako ajue moja kwa moja unateseka kiasi gani. Usiruhusu adui yako aone dhahiri kwamba amefaulu kila alichokuwa akikiomba kitokee kwa upande wako. Hii ni moja kwa moja inakuja kutupa nguvu kwamba majaribu yapo, changamoto zipo, lakini hatutakiwi kuruhusu shetani achukue nafasi ya sisi. So good news kwa Harmonize, asante kwa kuwa umetupa funzo kwa vitendo zaidi, lakini pia pole kwa changamoto ambazo zimejitokeza. Wewe kama ni mwema na ni mdau wa burudani, basi tuwape pole Konde Music Worldwide, lakini pia tuwape hongera kwa nguvu ya kuhimili, na tutarajie ngoma kali tarehe 18. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa ajili ya info mbalimbali. Pindi tu goma litakapotoka, tutahakikisha unakuwa wa kwanza kujulishwa mara baada ya kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.